Mtani, mambo vipi? Mtani bwana, leo mmejitahidi bwana. Hey, sasa mtani, mbona game za ndani mnashinda goli nyingi 3, 5, 7? Hiyo goli mechi za nje mnashinda goli moja. Mara mnafungwa kwanza, mkienda ugenini nyie mnafungwa, wakija kwa Mkapa mnajifanya mnajitahidi sana, mnatoka goli moja. Simjifunze kwa Yanga, ugenini tunashinda mbili, wakija kwa Mkapa mbili, watu wanalala mbele, tunaingia nusu fainali. Sasa nyie mnashinda magoli moja moja, hizo zinawakosti. Angalia sasa ametoka kwa penalty.
Mi naomba kuanzia leo siniite mtani. Alafu kingine, mimi sina utani na wewe, mi ni jirani. Mi niite jirani yako, kama hujui jina langu niite jirani yako. Alafu umekosa cha kufanya mpaka unanikuta nimepumzika zangu, unaanza kuniongelea maswala ya penati. Yametoka wapi eh? Au ndo watafuta tu nikuue na ili benchi hapa useme jirani mkorofi. Alafu unaweza ukafananisha status. Mimi nipo mabingwa Afrika, wewe upo shirikisho. Jina la kombe lenyewe ni shirikisho eh? Alafu unakaa hapa unaning'ong'a, unadhani kama vile utatoboa. Hata kama ukitoboa shirikisho itabaki kuwa shirikisho tu, na mabingwa atabaki kuwa mabingwa tu. Mimi nipo nafasi ya 10, jiangalia upo nafasi ya ngapi kwa mabingwa Afrika eh? Hata top 20 haupo, uone hata aibu eh?
Aha, umepata cha kujitetea sio? Eti si nyie mabingwa. Kwa bingwa gani? Mabingwa wangeingia fainali. Kama hujaingia fainali wewe sio bingwa hata kidogo. Ngoja tuwaonyeshe sasa sisi tunavyoingia fainali na kombe letu la shirikisho, si mnatuchukulia poa. Hivyo hivyo shirikisho, lakini ndio milioni 5 5 za mama kapu naendelea kutema. Haya, nyie mjafika nusu fainali, ni aibu sana sana sana. Ila mtani nisikucheke sana. Kesho kutwa sisi tunakutana hapo kwa Mkapa, lakini sisi tuna uhakika hatoki mtu. Kwanza aggregate ya 2, tunaona goli 2, wakijichanganya zaidi tunaongeza 2, zikifika 4 waenda kulala hotelini chali.
Mtani nikupe tu za ndani sasa, maana kinaona unaongea sana, alafu sisi data tunazijua kitambo. Yani Rivers wamelala pale, yani wakija kwenu lazima wawachape za kutosha. Yani wa Nigeria mwezi kuanzidi kwa uchawi wala kwa uwezo, wanaweza kuwapiga hata 10. Ngojeni muone, si mnajidai kisa mmewafunga 2 ugenini, wanakuja na hasira na mganga wao. Yani ni balaa. Mimi naisubiri game ya River, maana yake lazima mufungwe.
Mtani bwana, sasa unadhani kama wewe umefungwa na sisi ndio tunafungwa eh? Kwa taarifa yako sasa mtani, sisi wale lazima watu wachape. Sisi tunamwamini Mungu. Wewe kama wewe ni korokoro unaamini makorokoro, kazeni tu kulogaloga. Mnadhani Nigeria sisi wataturoga watafanikiwa? Sisi tunamwamini Mungu pekee. Yani inaitwa chapa nje ndani, wakija lazima tuwapige. Tumewapiga ugenini, tunawapiga na nyumbani. Kwa Mkapa hatoki mtu. Yani kwa maana ulikuja pale uwanjani kwa ajili ya kuishabikia Rivers, unapoteza nauli yako bure. Bora ubaki nyumbani ushabikie kwenye TV. Hii ukinogewa sana ubadilishe simu ya panya kuwa majani ya chai, unywe ufe, kwa sababu una roho mbaya. Bado ushabikie sisi tuendelee kupeperusha bendera ya nchi, wewe kazi kushabikia sisi kuweza kufungwa na Rivers na hatufungwi. Dua la kuku alimpati mwewe wala ngedere. Shauri yako.
Hebu ngoja kwanza, hivi mtani ulikuwa unaenda au ulikuwa unarudi? Mbona sikuelewi? Hapo umesema unafanya nini? Basi pita njia yako, niache, nimekaa zangu hapa mwenzenu na stresi, niache, unajua kabisa nimeshafungwa. Unashindwa kuniacha mimi nikawa na amani, unaniongelea mimi wakati ya kwako yanakushinda. Niache tu, pita na mambo yako bwana mtani. Mbona unakuwa unapenda kuwaganda watu? Sikutaki basi siupite. Mi nilijua tu kwamba Simba ikifungwa mtani utaamka na mimi. Nimekwepa kukaa kwenye manyumba yangu kule, uache kuja kunigongea nyumbani na kaa huku mtani napo tena unapita unanifumania, alafu tena bado tena unaanza kunisema sema. Hebu pita basi mtani. Alafu kwanza leo utani mimi naye staki. Maanake tunafungwa kwa mabingwa unanisema. Alafu wewe nikikuambia unafungwa shirikisho uamini. Unabaki tu kujisifia unajitamba pasi na sababu. Mbona hata sisi tumetoka kwa penati, nyie mtashindwa.
Mtani unataka kumbe mimi nipite nikuache ukae mwenyewe? Mtani bwana, yani mimi nacheka kama mazuri. Yani mtani unanifurahisha sana. Wewe akili zako sijui unaziweka gapi.
Unajisaugi Yanga ikifungwa unakuja unapiga makelele matarumbeta, sijui ndio mavuvuzela dirishani. Ulivyotufunga juzi kwenye dabi ya Kariakoo, ulifurahi ulifurahi kunipigia matarumbeta, ukajiona wewe ndo mwewe. Sasa leo umetolewa mabingwa, utaki mimi nikupige tu hizi kelele mbili tatu, wewe ulikuwa unapiga matarumbeta. Ama kweli nyani haoni kundule, ila tu anaona pulale. Sasa wewe ndo hicho mtani, wewe ya kwako yaoni unanifanyia, unataka tu mimi nione ya kwangu. Sasa na mimi ya kwangu nafunika kombe, mwanadamu asipite kabisa. Yani naendelea kukusema wewe, leo nitakusema usiku huu na tukiamka asubuhi naamka na wewe utanikuta mlangoni kwako tena, upike chai na chapati za kumimina mbwa wewe. Umeona sasa umekosa cha kuongea. Mtani ongea bwana, sijakuzoea hivyo. Mi nilikwambia juzi kati ujisahau, hifadhi maneno, hifadhi na maneno ya akiba. Unadaiwa goli, umefunga goli moja sawa, umeshinda, lakini wale Wydad mkienda kule watawachapa. Ukasema oh, mesha tufunga sisi mbili inatosha, sijui mnatusubiri ngao ya jamii, sijui na nini. Kumbuka kwanza kwenye ligi tumeshawatoa, subirini hiyo kapu hiyo nini hiyo federation hiyo shirikisho hiyo ya Azam hiyo ndio hiyo kidogo, mtegemee tu kombe hilo labda, lakini pia hata hilo pia tunaweza tukawachapa vile vile kwa sababu wote tunaingia nusu finali. Sasa mnataka kusema nini? Wote tupo nusu finali, tukikutana finali hamna bahati. Sisi tunacheza na wenzetu wa Singida Big Star, wale pia ni watu wa GSM kwa taarifa yako. Hivyo sisi kuwafunga wale kawaida, lakini nyinyi shughuli mnayo, mnacheza na Azam wenye ligi yao. Kazi mnayo sana bwana, pole sana mtani, ongea sema neno na roho yangu ita
Mtani, ukiongeza neno moja tu, hakika na kuvunjia kiti usoni.
Mtani, kuvunjia kiti usoni kwangu huwezi, ni jambo ambalo haliwezekani, na kama ukifanya hivyo nitaamini kweli hutaki utani, unataka tukaekane ndani. Sasa jaribu ni kufundisha adabu, shuba miti. Hivi wewe kipindi unanichika mimi nilikwambia nakuvunjia glasi ya maji usoni, si nilikuacha kimya?
Narudia tena, ukiongeza any single word, yani neno moja, nachukua kiti hiki na kupiga nacho usoni. Ukifa, usife, uumwe, uvunjike, hiyo ni juu yako, ila mimi ndo nimeshaongea. Uwezekani utoke huko mtaani uwe na pita zako tu alafu ufananishe eti mabingwa Afrika na vitu vya ajabu. Kumbuka nimetoka kushindana ligi ya mabingwa Afrika na ile ambayo nilikutania wewe ilikuwa ni ligi kuu. Sasa ongeza neno lolote la utani, neno ambalo naruhusu kutoka kwako sasa hivi ni kuniaga, kwa sababu umenikuta kwenye himaya yangu nimekaa nimetulia. Hivyo ukiongea neno jingine la utani napita na wewe jumla jumla.
Mtani, mimi nikwambia kitu, haina haja mimi nawe kugombana. Ungekuwa na hasira ungempiga kwanza Onyango, maanake ndo kawachomesha.
Mtani unalala mpaka sasa hivi, unalala gani wewe? Amka, mwana Simba anakusalimia hapa, jirani mwema.
Mtani, nina haramu yako, nikipona vizuri nitakushikisha adabu.